Wasafi Festival behind the scenes all access.
Mali inakuwaje mkubwa?
Niambie.
Uko vizuri?
Poa poa.
Hongera sana. Ni mara chache watu tunakuona ukiwa kwenye mashow, lakini leo kwa sababu una historia kubwa sana na huu mji ukaamua kuja kuipa heshima, umeperform na umempandisha pale Janjaro. Hii ina maana gani?
Arusha ni moja kati ya majiji makubwa sana Tanzania, na unapopata nafasi ya kuonyesha sanaa yako kwenye miji mikubwa, especially mji kama wa Arusha, basi hiyo ni bahati kubwa sana. So huu ni mji pia ambao mimi naupenda, ni mji ambao pia kuna mtu wao anampenda ambaye mimi nimemlea. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri kusema ukweli kupata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival.
Umempandisha pale Janjaro, umepandisha Jambo Squad, umempandisha sasa hivi pia Kasimu Mganga. Hii ni rotation ya watu ambao huwa wanakuwa nao sana karibu.
Yes, unajua hawa vijana wanatafuta nafasi. Wanatafuta nafasi. Kwa hiyo mfano Mamong'oo, hawa ni watu ambao wanakaa na Janja toka mwanzo. Kwa hiyo nilikuwa ninayo sababu ya kutaka kujua, kwa sababu swali la kwanza nilivyokuja kuwauliza watu wa Arusha, bwana Mamong'oo uko wapi, mbona kimya? Kaambia bwana, mimi nawaomba niwaone backstage. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeongea backstage, that's why umeona nimewapandisha hapa.
Mara nyingi huwa unamsihi sana Janjaro aachie ngoma kwa sababu anazo nyingi sana store. Lakini naona kama bado hajafanya hivyo.
No, sasa hivi nafikiri tutakuja na strategy nzuri sana ambayo mimi na yeye tumeiplan. Kuhusu ngoma, nafikiri mwezi huu tutarelease wimbo mpya wa Dogo Janja na nyimbo nyingi sana.
Shabiki kindakindaki wa Arsenal.
Yes, ndo timu moja kubwa sana duniani kwa sasa hivi, ndo timu namba 1, hakuna timu nyingine yoyote.
Na wewe ndio rais wa Tanzania hapa wa Arsenal.
Yes, hakuna mtu mwingine. Hao nawasikia wengine wote waongo waongo tu.
Ndio Kumwembe.
Yule mshabiki kama mashabiki wengine tu.
Tisha sana mzee wangu. Bwana, hii ni behind the scene ya Wasafi Festival.
Wasafi Festival behind the scenes all access.